Utakuwa unalikumbuka sakata la Mpina ambalo limeibua maswali mengi sana pale bungeni, hususan kwa wabunge ambao walikuwa wanatamani kuweza kuona ni kwa namna gani Mpina anaweza kusimamishwa bungeni mara baada ya kuweza kudharau bunge pamoja na spika wa bunge. Sasa wakili Boniface Mwabukusi yeye alikuwa kifua mbele kabisa kwa ajili ya kuweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekifanya Mpina mara baada ya kuonekana kwamba ameongea habari za uongo pale bungeni kuhusiana na waziri wa kilimo Hussein Bashe ambaye spika alimuhitaji aweze kutoa vithibitisho, na endapo atatoa vithibitisho ambavyo si vya uhalali basi sheria kali zitachukua mkondo wake. Sasa mara baada ya kuweza kupeleka ushahidi kwa spika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mpina aliita vyombo vya habari na kueleza yale ambayo alikuwa ameweza kumpelekea spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson. Sasa wakili Mwabukusi akawa amezungumza mambo mengi sana kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea hapo katikati, na siku ya leo pia ameweza kurudia kile ambacho amekuwa akikizungumza kupitia Luhaga Mpina ambaye ni mbunge wa Kisesa kule. Sasa kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X ameandika hivi, wakili Boniface Mwabukusi amesema, nimesikiliza hukumu ya bunge kuhusu Luhaga Mpina. Kimsingi nimejisikia aibu sana kama mwanasheria, hasa pale walivyokuwa akikwepa hoja za Mpina na kuzipa usaliti. Kwa aibu kwa watawala, sheria hakuna uwajibikaji katika taifa letu. Hayo ndiyo ambayo alikuwa ameyazungumza ndugu yetu wakili Boniface Mwabukusi mara baada ya kuona hizi taarifa za Mpina ambazo zimekuwa zikiendelea pia kuweza kusambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha namna ambavyo alikuwa amepewa adhabu ya kutohudhuria vikao 10 vya bunge mpaka Novemba ndipo ataanza kuhudhuria. Sasa walio wengi pia wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Mtu wa kwanza asema hivi kweli ulitegemea hatua ya dhidi ya Bashe? Bashe ni kijana wa lile fisadi linalosema mahakama zetu za kupigwa tu simu kupewa maelekezo kama mjuavyo jinsi ile fisadi ilivyo karibu na mama. So binafsi nilitegemea muibue mafisadi utatusubiria sisi hapa Tanzania. Mwingine akasema kaka, naomba kuuliza tafadhali. Kwa hiyo ina maana ile mlioitengeneza mwasilisha kuwa imekuwa ni rejected pia kwamba Mpina alikosea kwa approach ya kuwasilisha. Je, hilo ndo linalosafirisha makosa ya Bashe? Kisheria ikoje? Mwingine akasema kwamba alichokifanya spika ni kuliburuza bunge kwenye matakwa yake kwa kumtengenezea mazingira kuwa Mpina hajadharau mamlaka yake na si kuunda kamati ya kuchunguza tuhuma zake kama ni za kweli ama la. Maana mwanzo mpaka mwisho sijasikia sehemu akikanusha madai yake. Mtu mwingine anasema na haki ya mwananchi ipo wapi katika ushawishi? Maana sisi wananchi hatujashirikishwa katika makosa. Je, nani anaendelea kutusemea shida zetu? Mwingine anasema mtaani wanasema hicho kibali ni cha dogo, kwa hiyo hata bunge haliwezi kukisogelea, na kwamba hawambebei Bashe. Bashe hana nguvu, hivyo shuga na viwanda vinavyoharibu bei, lakini vibali vya sukari na kodi yake kunakuwa na rushwa kama Mpina alivyosema. Mwingine anasema spika alishamhukumu tayari. Hii kamati ya maadili ilikuwa ni kufanya maamuzi yake. Hata ule ushahidi wa Mpina angepelekewa spika asingejadiliwa na kutolewa maamuzi, kwa sababu skendo ya sukari inahusisha watu wengi kwenye mfumo, kwa hiyo mwendo wa kulindana tu. Mtu mwingine anasema ilikuwa ni siku muhimu ya Mpina, ilikuwa ni siku ya kumsafirisha Hussein. Mwingine anasema Mama Anna Makinda hakuwa mwanasheria wala msomi kama Tulia Ackson, ila Makinda ni spika bora mara 10 kuliko spika wa sasa Tulia Ackson. Mwingine anasema hakuna na hoja zaidi ya kusema aliongea na vyombo vya habari kabla hajawasilisha ushahidi wa bungeni. Bunge linavuliwa nguo na kiti pia. Mwingine anasema huyu anapaswa kuungwa mkono na Watanzania wote mpaka bunge lione aibu. Inatosha sasa kubadilisha. Kuna ripoti ya CAG bungeni likasema sio ya swala la dharura, mpaka likaisha hawajajadili, lakini Mpina kajadiliwa. Tuliangalia rekodi ya maspika wenzako, wewe una tafita wapi? Mwingine akasema kwamba haya yanafika si kwa akili za binadamu, ila anguko la bunge ambalo limeweza kufanya kitu kama hiki. Mwingine anasema utawala uliofitinika, yani huyu spika ni bomu, hajawahi kutokea. Tunadai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi kwa nguvu ili tuwaadhibu kihalali haya mafisadi na vilaza walizo.
Na mali walizomaliza kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekiandika wakili Boniface Mwabukusi kuhusiana na Luhaga Mpina, mbunge wa Kisesa kule. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.